Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa tafaul, au kwa Kiingereza wanasema optimism, ambayo inafasiriwa kuwa ni ile hali au hisia anazokuwa nazo mtu mara zote kwamba mambo mazuri yatakuja tu, yatatokea. Hali ile inaitwa tafaul au optimism. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikimfurahisha sana na akipenda hali hii, tabia hii mtu kuwa nayo, ambayo imefasiriwa kama tulivyosema, al-istibsharu daiman bitawaqqu'i alkhairi fi shatta jawanibil haya, ni ile hali anayokuwa nayo mtu muda wote, mara zote, kutarajia kwamba kheri itakuja, mambo mazuri yatatokea. Na ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maswahaba wake, kwamba wakati wowote, hata wakiwa kwenye hali ngumu namna gani, wasikate tamaa na mara zote wabebe uhakika huu kwamba hali itakuja kuwa nzuri. Na ikawekwa kwamba ndio iwe sifa ya mu'min, Muislamu awe na sifa hiyo, hata akiwa kwenye maisha magumu namna gani, hata akiwa kwenye matatizo namna gani, hata akiwa kwenye maradhi namna gani, hatakiwi kukata tamaa, anatakiwa aendelee kuwa mutafail, optimistic, kwamba mambo yatakuja kuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani akijieleza yeye ili tumjue. Anasema ghafiri dhambi wa qabili taub. Moja ya sifa zake yeye ni kusamehe madhambi na kupokea, kukubali toba. Aya hii inatufundisha ya kuwa hata kama ulifanya madhambi namna gani, usikate tamaa. Hata yawe makubwa namna gani, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu anasamehe. Muhimu ni wewe kumuelekea na kumuomba msamaha. Muhimu ni wewe kumuelekea na kutubu. Mwenyezi Mungu anapokea. Anatuambia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu latifun biibadihi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mpole na mwenye huruma kwa waja wake. Kwa hivyo hata iwe umeharibu namna gani, ukirudi kwake yeye, ukiwa optimistic, ukakaa sawasawa kwenye anayoyapenda na kuyaridhia, huruma yake itakukuta, utabadilika na kuwa mtu mwingine. Usikate tamaa kwamba kwa haya niliyoyafanya mimi sisamehewi tena, mimi sistahiki kuwa mtu mwema hata kidogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwe hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rehma zake Mwenyezi Mungu anasema zimeenea kwenye kila kitu. Usikate tamaa, hata kama umehangaika sana, biashara haiendi, umehangaika sana, bado kazi hujapata, isikutoe ukaona bora ukadhulumu ufanye yasiyofaa. Usikate tamaa, muda wako bado, na ukikaa kwenye mstari wa sawasawa ukawa mutafail, optimistic, Mwenyezi Mungu atakupa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifu katika Qur'ani kwa kusema wa huwa arhamur rahimin, kwa kama wapo wenye kuhurumia, ye Mwenyezi Mungu anaongoza katika kuhurumia. Tusikate tamaa, tuige mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akipendezwa sana na tabia hii ya tafaul, mara zote kudumu na hali hiyo, hata kukiwa na hali ngumu vipi, ukadumu kwamba bado hali itakuwa nzuri na Mwenyezi Mungu ataniweka katika utaratibu ulio sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakatufunza tutambue kwamba tafaul, optimism inakwenda sawa kabisa na ile husnu dhanni, kuwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini Muislamu anatakiwa mara zote, iwe jua iwe mvua, adumu kuwa na dhana njema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa yeye, Mwenyezi Mungu hawezi kumnyima yeye. Husnu dhanni, kuwa na dhana njema, wanasema inaenda pamoja na sisi kubeba sifa hii ya kuwa optimistic. Na wataalamu leo wanasema, ambayo unaona kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka tujipambe kwa tabia hii, kwamba 80% ya fikra zinazopita kwenye akili ya mwanadamu, 80% zinakuwa ni negative thoughts, asilimia kubwa sana. Na wao wanakadiria kwamba kwa siku mtu anapitiwa na fikra za namna hiyo takriban mara 12,000 mpaka 50,000. Namba kubwa sana. Njia ya kupambana na hali hii ya kuwa na negative thoughts, ukifanya biashara zinakujia fikra itaharibika tu. Ukikaa nyumbani kwako kwenye familia yako zinapita fikra kwamba mambo yataharibika. Hupati fikra za kwenda mbele, unapata fikra za mabalaa na misukosuko. Njia ya kupambana ni kuwa mutafail, kubeba dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia mazuri kwake. Mmoja katika masahaba akiitwa Umama aliingia msikitini mapema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta msikitini mapema kabla ya wakati wa sala. Akamuuliza, imekuwaje huko msikitini mapema kabla ya wakati wa sala? Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhiki ya nafsi pamoja na madeni yaliyonijaa Vimenisababisha sina pa kwenda, nimeona nije msikitini hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, sikufundishi mimi maneno ambayo ukisema maneno hayo ukadumu nayo, hali hizo mbili Mwenyezi Mungu atakuondoshea? Akamfundisha dua aseme, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, kwamba yeye Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na hamu na hazan. Wanazuoni wakatufasiria hamu ni ile hali ya wasiwasi, mashaka, dhiki katika moyo wako juu ya matatizo ambayo unatarajia yatatokea, hayajakufika bado. Hali ile inaitwa hamu. Hazan kwa maana ya huzuni ni hali anayokuwa nayo mtu baada ya kuwa kashafikwa na hayo matatizo. Kisha akaendelea aseme, anamwambia wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal, na najilinda kwako kutokana na ajizi na uvivu. Wakafasiri wanazuoni pia, ajzi ni ile hali ya kuacha kufanya chochote kile kwa sababu una wasiwasi kuwa unao uwezo au huna hakika kama unaweza au huwezi, lakini ukaamua kuacha. Na kasal ni kuwa uwezo unao, lakini wewe ni mvivu tu, hutaki kufanya, unatengeneza sababu. Wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, na aseme najilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na woga na ubakhili. Wa a'udhu bika min ghalabati dain, na najilinda kwako kutokana na kuzidiwa na madeni. Wa qahri rijali, na kushindwa na watu. Kushindwa vipi? Inawezekana hao watu ndo wanaokudai, kwa namna wanavyokusakama na kukufata inakuumiza moyo wako, unaumia, unakuwa mnyonge. Bwana huyu anasema fafaaltu dhalik, nikafanya kama alivyonifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa adhhaba Allahu azza wa jalla hammi, Mwenyezi Mungu akaniondoshea ile hamu. Wa qada anni daini, na akaniwezesha nikalipa madeni yangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwe mutafail, tuwe saa zote ni optimistic kwa Mwenyezi Mungu hawezi kututupa hata kama hali iko ngumu namna gani. Na hakutufundisha kwa maneno tu, katufundisha kwa vitendo. Anahadithia sahaba Saidina Abubakar radhiyallahu anhu alipotoka na Mtume wanahama Makka kwenda Madina, walipojificha kwenye pango wanatafutwa, Makureishi wale wameingia mle ndani. Saidina Abubakar anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, pale walipofikia na wao wapo, lau mmoja wao angesema aangalie chini ya nyayo zake angewaona. Saidina Abubakar anapaparika. Mtume anamwambia tafaul, optimism. Anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo anatufunza kwa maneno, lakini anatufunza kwa vitendo. Sahaba Khabbab ibn al-Arat, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wanaadhibiwa na kuteswa sana kwa sababu ya Uislamu wake. Akachukua kundi la masahaba wenziwe waliokuwa wanaadhibiwa na kupata shida, akaenda nao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomkuta pale wakamwambia, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hutuombei ushindi kwa Mwenyezi Mungu, hutuombei nusra, tuombee dua hii hali ya mateso tunaoipata itutoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapigia mfano wa yaliyowakuta walio kabla yao yalikuwa makubwa zaidi, lakini mwisho anawaambia, wallahi la yutimmanna hadha al-amr, na apa kwa Mwenyezi Mungu jambo hili kwamba dini hii Mwenyezi Mungu ataikamilisha, itatimia pamoja na haya yote mnayoyaona, hata yasira rakibu min Sanaa ila Hadramaut, mpaka ataweza kutembea mtu Kutoka kwenye mji wa Sanaa anakwenda kwenye mji mwingine Hadhramaut kule Yemen. Iwe la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanami, haogopi chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu, na anaogopa wanyama wakali kula wale mifugo yake. Tuwe optimistic. Ndiyo, pengine ndio umeondolewa kazini, ndiyo, pengine biashara imeharibika, ndiyo, pengine chochote kile ambacho ulikuwa unakitegemea hakipo. Zingatia maneno haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saidina Abu Bakar, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tukae katika hali ya kuwa optimistic, tuwe mutafailin kama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo yetu yatakwenda vizuri, tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni na kesho akhera. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسيبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.